الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله للعالمين، سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فإني أوصيكم أولا بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ويقول سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العلي العظيم. Maudhui niliyopanga leo ni dhikrul maut. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam: akthiru. Qila ya Rasulullah, akthiru dhikra almaut fa innahu hadimu ladhat. Maudhui niliyopanga ni dhikrul maut, kukumbuka mauti. Kama tunavyojua na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, tukikumbuka mauti huvunda ladha ya maisha, huvunda ile starehe na mipangilio yako uliyopanga. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza asema, akthiru, yani fanyeni wingi, mutaje sana, usikose kwa siku utaje utakufa. Kila ukikumbuka kwamba utakufa, basi mambo mingi utayapunguza katika ulimwengu, hasa ya dhulma. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya kadhaa wa kadhaa zimekuja ni wasaya, wasia. Utaona wawasaina linsana, tukamuhusia mwanadamu, hamalatuhu ummuhu wahna ala wahni wa fisalu, mpaka mwisho aya. Wawasaina linsana biwalidayhi, tukamuhusia mwanadamu kwa wazazi wake. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba akili, aliiambia akili, kwa sababu yako wewe akili aamuruhu, na kwa sababu yako nahyu. Kwa sababu yako mimi akili ndio nakuamrisha, na kwa sababu yako ndio nakukataza. Ina maana mwanadamu mzima alengwa akili yake. Akili, ndugu zangu, ndio kitu kikubwa kwa mwanadamu. Unapo wewe utatumia vitu ambao kwamba kuharibu akili, basi si mwanadamu tena, watoka kwenye wanadamu, sababu akili ndio imepawa, ndio inaofanya jambo ni akili yako. Hakuna mtu atakayekutendesha nguvu. Akili yako ikiamua leo ufanye ibada utafanya, akili yako leo ikiamua usifanye haitofanya. Hivyo mwili na shahawa zote, kubaliane na mimi, zasikiza akili yako. Ndipo pale mtu akiwa hana akili, na akili hakuna ionayo akili. Ukiona mtu vitendo vyake wafanya havimo, ukimwona utasema ule umeziona akili zimeruka ama zimekwenda wapi? La, lakini afaluhu, zitendo zake, tadullu, za kujulisha annahu la yaqil, kwamba huyu mtu hana akili. Ndipo pale akikosa akili mtu kisawasawa, hata katika sheria ya kiserikali haruhusiwi kuhukumiwa. Ndipo pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nilipoumba akili mimi nilizungumza na akili moja kwa moja. Kwa hivyo mtu akifanya makosa ndani ya serikali, ikiwa hana akili kisawasawa, si akili ya kujipaka, haruhusiwi kuhukumiwa, kwa sababu si yeye atambua akili yake haiko.
Angaliwi mwili, angaliwi nguvu zake, angaliwi sura zake wala kabila yake, itaangaliwa huyu mtu ana akili ama hana akili. Ikiwa huna akili basi. Kwa hivyo na dini na Mungu alipomuumba mwanadamu alizungumza na akili yake. Ndio kwa maana mwanadamu lazima asome, kila akisoma ile akili yake ya kuwa ipatilizwe. Kwa hivyo Qur'ani ikaleta namna uslubu inavyotumia, ikaleta vitu mpaka namna ya kukataza na madhara yake kwa wasia tu, wala takrabu zina. Kwa nini wala takrabu zina? Msikurubie zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni kitendo kichafu na ndia mbaya sana. Utaona mwenye kula riba yaleta madhara yake. Kwa hivyo Qur'ani mzima yazungumza na akili, hichi kitu usikifanye, ukikifanya kitakuletea madhara. Sasa ima ukubali uikhalifu akili yako, utumie mabavu yako, utumie nguvu zako, ndipo pale wadhulumu. Na anayedhulumu hujua amedhulumu, anayedhulumu hujua amedhulumu, aliodanganya hujua amedanganya, sababu akili haikuumbwa hivyo. Hivyo jambo la kwanza, tusiziharibu akili zetu. Ndipo pale watoto wanaowaendea wa mitaani sasa, namna wanavyofanya mitaa inavyoendelea mapanga manini, ni kwa sababu wamezikhalifu akili zao. Kiakili mwanadamu hawezi kufanya kitendo kile, na kiakili yakataa kabisa. Kwa hivyo amevunda ile akili yake, hataki kufuata kabisa. Tuko katika dhikrul mauti, na katika dhikrul mauti, kukumbuka mauti husababisha takwa Allah, ukaleta takwa. Wasia wa kwanza tunasema kwamba attaqwa aslu kulli shay, asili ndio atakwa, ndio asili ya kila kitu, vitu vyote ni kumcha Mwenyezi Mungu. Utaona hata Qur'ani tunaisoma haiwezi kumuongoza mtu isipokuwa kwa wachaji Mungu. Dhalika alkitabu la raiba hudan lilmuttaqin, dhalika alkitabu la raiba fihi. Qur'ani ni haina shaka. Kisha ile Qur'ani yamuongoza nani? Haimuongozi mwenye kusoma sana, haimuongozi mwenye kufanya hivi wala vile, yamuongoza nani? Lilmuttaqina, kwa wale wachaji Mungu. Mpaka mwanzo tena. Na takwa nini? Takwa ni kinga, usiingie katika madhara. Yaani ukosefu wa kinga wapata maradhi, na ukosefu wa takwa waingia katika maasia, ni katika maradhi. Dhikrul mauti ndio akatwambia usikum ibadallah, na wahusia wewe waja wa Mwenyezi Mungu bitaqwa Allah. Mtume asema na wahusia kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Wa dhikrul mauti, na kutaja mauti. Wa akthiru, na fanyeni mingi dhikra almauti, kutaja mauti. Akaambia kwa nini? Akasema fa innaha hadimu ladhati, ukikithirisha kutaja mauti yavunda ladha. Wa uhadhirukum, na tahadharisha nyinyi. Mtume asema ad-dunya, hii dunia allati, ambayo kwamba lam yatamatta biha, dunia kama hini haikuwastarehesha watu gani kabla yenu nyinyi? Watu waliishi, walikuwa na nguvu, wakafuata ulimwengu. Mfano kina Karun walikuwa na mali, lakini hawakufurahika, hawakupata starehe, mwisho wakadidimia. Kwa hivyo tuomba sisi, wala kablakum, wala kabla yenu nyinyi, hakuna hata mmoja ukichunguza, madamu kuna kifo, akwamba atafurahi na maisha kama haya. Na mtu yoyote ukimtajia mauti ama habari za kifo huwa hapendi sana, sababu mwanadamu yeye tamaa yake ataka kuishi kuliko kufa. Na ukimwambia mtu mwana kufa, ataona umwapiza, lakini si apizo, kwa sababu kufa ni lazima.
Ukiniambia mimi mwana kufa, na wewe pia utakufa, hakuna mwana kupona. Kwa hivyo mauti ndio yatufanya kwamba tusahau mengi sana. Watu waliopita kabla yetu nyinyi, wala tabqa li ahadi ba'dukum, haitombakisha mtu yoyote, kila mtu atakwenda. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu ataonda, haitombakisha mtu yoyote. Fasabilu man fiha sabilul madhin, ndia ni ile ndia waliopita wale wenzetu waliopita waliokwenda kuanzia yumbe ulimwengu mpaka sasa, na sisi ndia yetu ni hiyo hiyo. Wa innaha kad tasarramat, hakika imevundika, imekuwa chenga chenga dunia. Wa adnat, na ikatoa ruhusa binkidhai, kwa kumalizika, kwamba hii dunia itamalizika, itakutwa kutwa, itamalizika na tutaiwacha. Watunkiru maarufiha, na ikiwa wewe wajulikana ulikuwa hodari, pia utakuja kuhusaulikana katika ulimwengu kama huu. Wa khadri shaitani wa taswifihi, akwambia tahadhari na shetani, ndio lengo letu la maudhui. Wa taswifihi, na kufanya kisha, mimi bado kufa. Tumeona tumezika jana, tumezika juzi, tumezika iliyopita wiki. Kwa hivyo dunia yeye yakwambia bado, wakhadaa ya kudanganya, yakwambia bado huko, wataswif, akisha bado ningali mdogo, bali mimi niko miaka 20, bado na miaka 30, bado na miaka 40, ya kudanganya dunia. Na shetani huyo, fa inna shaitana aduwwun harisun ala ihlakikum. Tushaambiwa shetani ni adui, tushaambiwa wala tatabiu khutuwati shaitan, tusizifuate zile hatua za shetani. Hatua za shetani ni kile kutoka mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kushazifuata zile, ndio ya kutia katika tansa al-akhirah, kusahau akhira. Dhikrul mauti kuna sampuli mbili, kuna asalbi na ijabi, negative na positive. Sio kwamba tutaja maudhui ya dhikrul mauti basi tukasema wewe kuanzia asubuhi ukiinuka uko msikitini hutaki tena kutoka, hutaki tena kufanya kazi. Ukiambiwa kwa nini? Mimi nakumbuka mauti bana. Ulimwengu haukuumbwa hivyo, umeumbwa na majukumu. Kila mtu ana majukumu na lazima kila mtu afanye majukumu yake. Kwa hivyo isije ikafahamika kwamba basi mimi nitakuwa dhikrul mauti, nikitaja mauti sito. Ukiambiwa bana nyumba yako paa la vuja, sasa nizibe nini na kuna kufa, uache kuvuje. Bana nenda kalime, una shamba, nenda kazini. Nikafanye kazi vipi na kifo ni hichi chaja, nitakufa pengine sasa, nitakuwa sasa katika maradhi ya wasiwasi. Hiyo ni asalbi. Yatakana tuishi kiijabi. Ijabi vipi? Ishi katika dunia. Mfano wake ni kama wewe, mfano wafanya kazi ya kampuni ama kazi ya serikali ama kazi yoyote, kisha ukaambiwa wewe utahamishwa, transfer yako baada ya miezi miwili kuna transfer, utapelekwa Nairobi ama utapelekwa Mombasa ama sehemu yoyote. Sasa huyu ambaye kwamba tunamtaka ndio atakaishi hivi dhikrul maut ya kiijabi ni kwamba mimi nina transfer baada ya miezi miwili nitahama Nairobi au Mombasa, lakini hapa bado sijaletewa mwandani wangu wa kushika ile kazi. Kwa hivyo mimi nafaa nifanye ile kazi, na huku napanga mipango Nairobi, watoto wangu watakwenda kusoma skuli gani, watoto wangu watakwenda kusoma madrasa gani, nyumba gani nitakwenda kuishi Nairobi. Wewe huku bado endelea kufanya kazi na kule wapanga mipango mizuri. Baada ya miezi miwili ile transfer ikiwa iko tayari na mwenyeji ashakuja, ushaambiwa sasa nenda, wewe watoka ukienda Nairobi kama uenda nyumbani, ushapanga mipango yako yote. Nini mfano wake? Kama tumeufahamu, ni mfano wewe unaishi katika ulimwengu kama huu na ushaambiwa kuna kifo, fanya majukumu yako ya duniani. Kama ni mlimaji lima, kama ni kufanya kazi fanya kazi, lakini huku wewe fanya kazi, Lakini wajua bado mimi miaka 5 6 au miezi fulani nitakufa, nifanye na ibada zangu, nainuka kiamu leili, nasoma Qur'ani, nafanya sunna, naswali faradhi, kwa sababu hizi nazozifanya ndizo zile zitakazokunifaa kule, nikienda kule sijekuwa kwamba sina. Lakini wewe unapokuwa hapa watuma mabaya, na kule sasa utakwenda kutuma mabaya. Hivyo lazima sasa utukue mfano wa nini huu tulioeleza wa ijabii, kwamba kama ni mtu ni mfanyikazi na huku transfer ya ngoja kazi waendelea, na kule watayarisha Nairobi enda kufanya nini, na wewe ujitayarishe akhira. Mimi lazima nitangulize. Ikiwa una sadaka yako, sadakatul jaria, hiyo ndio itakayokufaa. Manake hapo waweza ukatuma za kutuma ukawatia kuwatia, zikawa zile uliowatia watazikarabatisha. Lakini sasa mwanadamu atakafikirie sana huku utakokwenda. Ndio pale tukishindikizana, wenzetu wakitangulia, tuwe na mazingatio kama hayo. Tunapoishi sisi tukasahau dhikrul mauti, ndipo pale tukaminyana, tukafanya uadui, watoto wakafanya kila aina ya kukharabatisha, kwa sababu lengo, ukiangalia tatizo la watoto wetu wameziharibu akili, na Mwenyezi Mungu aliiumba akili kama tulivyotaja, akaieleza kila kitu. Alipokuwa ashaiharibu akili, kwa hivyo yeye huwa kama hayawani, analolifanya hajali. Kwa hiyo ndio dhikrul maut. Sisi ndio antum khulafa fil ardh, sisi ndio makhalifa katika ardhi. Kwa hivyo sisi madamu ni makhalifa, lazima tuitumikie, lazima ufanye kazi, lazima ufanye jambo lolote, lakini juhudi za ibada muhimu sana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema akthiru. Ona hadithi kadhaa ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Kila hadithi na kwamba fanya wingi kutaja. Kuna hadithi nyingine nasema mwenye kutaja kila siku kwamba yeye akakumbuka atakufa, basi mtu kama huyo hupata hata shafaa, hupata usamehevu, kwa sababu kile ukikumbuka ile mauti na tija yake huwezi kudhulumu. Ah, mimi nitakufa, nitadhulumu? Mimi nitakwenda kuulizwa Mwenyezi Mungu. Malakul maut atakanijilia hivi sasa, utafanya khiana, utajepa. Kile ukikaa wakumbuka ile mauti tu, mimi nitakwenda kumjibu nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ndio itakafanya mtu afanye istidadi kamili. Faqila ya Rasulullah fama hadhimu ladhat, akauliza Mtume, ni ipi ya kuvunda? Wewe tuambia tukithirishe kutaja mauti. Faqila ya Rasulullah fama hadhimu ladhati almaut, ni yapi hayo katika kuvunda makali ya ladha ya starehe za dunia? Mtume akawaambia almaut, ni kukumbuka nini? Wakata zile anasa zilizoko katika ulimwengu. Wewe nenda jamaa wako katika pare yao wameketi, kisha utaje mambo ya kufa, angalia ima watakuondoa ama wataondoka. Maana wakatiza zile starehe mtu yoyote. Fa inna akyasa almu'minina, Mtume aendelea asema mwenye akili katika waumini wenye akili sana, aktharuhum dhikra lilmauti, ni wale ambao kwamba wataja sana, wajua wao watakufa, wataondoka katika ulimwengu kama huu. Wa ashadduhum lahu istidadan, na wakali zaidi wao ni wale wenye kujiandaa kufa. Lazima tujiandae, istaida lilmauti kabla nuzul. Ikiwa utakumbuka hii ndugu yangu kila siku, basi wewe huwezi kuwata kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ufanye istidad. Hatuwezi kufanya na khiana sisi kwa sisi. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa dhikril hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabi al-muntajabin. Amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, dhikrul mauti yumitu shahawat. Natija zake ni hizo. Tumeeleza natija khutba mbili. Kutaja mauti sana, kukumbuka kwamba utakwenda, utakufa, tutakufa. Kitu cha kwanza mwanzo, yumitu shahawat, wavunda yale matamanio, shahwa wazivunda kabisa, huna tena matamanio mabaya fi nafsi, katika nafsi yako. Wayaklau manabitul ghafla, na wasumua yale mameo ya kusahau, kughafilika, kughafilika kufanya ibada, kughafilika kufanya mengine. Wayukawi alqalba, ukifanya wingi kutaja mauti waleta nguvu moyo wako kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, sababu akithirisha kutaja dhikrul maut. Bimawaidillah, kwa makemeo ya Mwenyezi Mungu, ule moyo wako wazidi kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayariku tab'a, na tabia yako ya laini, huwi mshupavu, huwi mtu mkorofi, huwe mtu huwe kisirani, kwa sababu ile dhikrul mauti ya kujenga imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu. Wayutfi nara alhirs, na ukikumbuka sana mauti yazima ule moto wa pupa. Huna pupa ya ulimwengu. Sisi katika pupa la ulimwengu ndio hutoka mipaka, yaani wanadamu wanapupa na tamaa mpaka katoka mipaka. Kwa hivyo hili dhikrul mauti huzima ile pupa ya ulimwengu. Wayahkiru dunya, na la mwisho utaitukia dunia. Tumesema dunia mal'un wa mal'un ma fiha illa bidhikri, imelaniwa na imelaniwa zile humo ndani ya dunia isipokuwa wale watu gani? Dhikrullah, watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, watu wa kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na mwenye kumkumbuka Mola nani? Ni yule ambaye kwamba akumbuka kuna dhikrul maut, kwamba jamaa, hapa sisi tulipokaa msikiti kama huu kulikuwa lao atafufuliwa wote walioanzisha msikiti kama huu, sisi itabidi tutoke nje tuswali pwani. Wote wamepita, na sisi kuja tukaghafilika. Mwanadamu akafanya kufanya, akamuudhi mwenzake, akaona yeye jabali, akaona na afya za siku mbili tatu, akajiona yeye ndo kila kitu. Lakini akiwa mgonjwa huleta dua, akiwa taabani ataka dua, hata ule muovu pia wataka dua ndani ya msikiti, na yeye akiwa na afya huja kufanya maovu ndani ya msikiti. Kwa hivyo yahkiru dunia, kutukia dunia. Hivyo ulimwengu ni hunu, ni wa mapito. Kumalizia, kuna kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alimuuliza, alipanda boti ama jahaza, akamuuliza yule baharia, babako, onyesha watu kwamba ogopa kifo, babako ankufa wapi? Babu yako ankufa wapi? Akamwambia babu yangu kwa baharia, ankufa pwani, baharini. Akamwambia na babako amekufa wapi? Akamwambia babangu pia baharia, amekufa baharini. Akamwambia basi wewe umeata kazi zote, babu yako amekufa baharini na baba yako amekufa baharini, na wewe ukenda ukapeka chombo cha baharini, sio utafia baharini? Akamwambia na mimi nitakuuliza swali, wewe babu yako akufa wapi? Akamwambia kitandani, kwa mgonjwa kitandani akafa. Na babako pia alikuwa ni mwewe, amerithi maradhi ya sukari naye akafa kitandani. Akamwambia mbona wewe ulala kitandani, ulali chini? Ala wakthiru bisalati wasalam nabii khairil anam fa innahu lakum yawm alqiyama akthiru alayhi salat inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala al-Mukhtar nur al-anwar wa sir al-asrar wa ala khalifati al-Mukhtar wa sahibi anis al-ghar khalifati Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa ala an-nasih fi sirri wal-i'lan amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan وعلى إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سائر أصحاب نبيك الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في غزة، وانصر إخواننا في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله أمر بثلاث ونهى عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الذكر واشكروا لي على نعمته يزدكم، ولذكر الله أكبر،